2024.
Miaka mingapi baada ya uchaguzi wa 2020? Miaka 4. Hata mara ya kwanza, boresho la mara ya kwanza halijafanyika.
Ndio.
Sawa, itakuwa liboreshwe mara mbili.
Mara mbili. Okay.
Kwa tulitegemea angalau 2022 lingeboreshwa. Mwaka 2020 walikuwepo vijana ambao wana miaka 17. Sasa hivi wana miaka 23. No, sasa hivi walikuwa na miaka 17. Tunajumlisha, tukijumlisha 4, 21.
20. Ndio.
Walikuwepo vijana wana miaka 16. Sasa hivi wana miaka 20.
20.
Walikuwepo vijana wana miaka 15, sasa hivi wana miaka 19. Vijana walikuwepo na miaka 14, sasa hivi wana miaka 18.
Sasa hivi ana miaka 18. Ndio, ndio.
Kwa hiyo maboresho ya 2022 yangechukua hili kundi la vijana wenye miaka 17 na 16.
Okay.
Sawa, hayakufanyika. Sawa, mpaka as I speak to you, hata mara ya kwanza, awamu ya mwanzo maboresho haijafanyika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa mwito kwa serikali kwamba kwa sababu hili ni takwa sasa la kisheria,
Ndio.
maboresho haya yafanyike, lakini muda, mimi nipo kwenye muda wa kufanya haya maboresho uwe ni muda wa kutosha, kwa sababu yasije kuwa maboresho ya wiki mbili. Muda wa kutosha, kwa sababu tunategemea wale ambao wangekuwa wameshajimaliza waliokuwa na miaka 17 na 16 ambao wange 2022 na 15 wangekuwa wametoka kwenye traffic hiyo, watakuja wote kwa sababu ya delay ambayo imetokea.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ni muhimu muda wa maboresho uwe mrefu, na sisi tulisema hata kwenye marekebisho kwamba hizi kazi zisiwe za msimu.
Okay.
Yes, iwe tu ni ofisi za tume ambazo muda wote mimi naweza nikaenda na nikarekebisha taarifa zangu za kupiga kura. Naweza kuwa nimehama, watu wangapi wamehama kwa miaka 4?
Thank you.
Wengi sana. Sasa kama nimehama, nitabaki tu na kituo changu cha Katavi na kati sasa naishi Mwanza, au nimeamua kuhamia Dar es Salaam.
Hapana. Sasa unawasaidia vipi wananchi katika kujua haki zao za msingi kama hivi daftari la kudumu linatakiwa kubadilishwa au kufanyiwa marekebisho mara mbili, na according to you unasema halijafanyiwa marekebisho mpaka sasa hivi, na nimetoka kumsikia pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi kwenda kuhakiki majina yao kwa ajili ya maandalizi ya kupiga kura. Pengine unaweza kumwambia nini mwananchi ili aweze kupata elimu kuhusiana na daftari la kudumu la kupiga kura?
Kwanza sisi kama chama hususan hata sisi Bunge la Wananchi pia tutakuwa na hata watakapoanza tutahamasisha wananchi, yaani tutawapa taarifa kwamba bwana, zoezi linaendelea, kichinjio kichinjio, kachukue kichinjio.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu wa kuwahamasisha.
Ndio.
Lakini pili, platform kama hizi mnazotupa na nyinyi mkiwa ni sehemu ya wananchi, mnayo nafasi pia, mnaweza kuwa hata chini pale wakati nani kwamba kujiandikisha kupiga kura ni muhimu, jiandikishe.
Yes.
Kwa hiyo mtu anatazama habari nyingine A Digital, lakini anaona oh, okay, chini anaona pale kuna ujumbe. Nyinyi mna nafasi pia ya kusukuma hamasa kwa wananchi kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Sawa sawa. Naweza nikauliza swali moja kwa ajili yako wewe pia mwananchi, nimekuwa nikipenda sana kuuliza hili swali, ni kwamba mara baada ya uchaguzi kumalizika, baadhi ya viongozi wengi wanapotea kutoka vyama vya upinzani, tunabaki na kile chama ambacho kimeshinda sasa kinaanza kuwajibika kwa wananchi. Natamani ili ulijibu kama spika wa Bunge la Wananchi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, unawaambia nini wananchi kuhusiana na hii? Kwa sababu ni mentality ambayo wako nayo, na inafika stage mtu anasema like, siwezi tena kwenda kupiga kura, kama nimepiga labda chama kingine kikashinda, wanakuwa na ule uoga kwenda kupiga kura kwa sababu wanaamini kwamba hawatoshinda, na hata chama kingine kikishinda amjitokezi tena kwa ajili ya kupigania wananchi.
Kwanza unaona, kwanza mimi ni naibu spika wa Bunge la Wananchi.
Yes.
Kwani nilitangazwa nimeshinda? Japo nilishinda, sikutangazwa.
Sikutangazwa, si ndio? Lakini sasa hivi nipo hapa nasema mambo ya juzi, mmekuja kwenye press yetu tunasema mambo ya wananchi, tunaongelea mfumuko wa bei.
Ya wananchi. Ya wananchi. Ndio.
Mfumuko wa bei unamuumiza nani?
Mwananchi.
Mwigulu Nchemba
Namuumiza mwananchi.
unamuumiza yule mama lishe pale.
Lakini kwa kipindi kabla hujaenda kunijibu mheshimiwa, ni kwa kipindi kirefu mlikuwa mmepotea, this time ndio mmerudi.
Sisi tupo, hili bunge limeanza 2021, uchaguzi umeisha, uchaguzi umefanyika Oktoba 28, 2020.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Ile siku Magufuli anazikwa na sisi tunaanzisha bunge la wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo ni miezi mingapi? Kutoka Disemba mpaka Machi.
2021 mpaka sasa hivi ni miaka minne mitatu.
Tuanzie Disemba 2020 mpaka Machi, si ni miezi mitatu?
2020.
Sawa. Sasa ni process tu za kichama, za kitaasisi, za kuona tunatengeneza kitu gani, ambayo ilikuwa ni mambo ya ndani. Baada ya hapo chama kikatoka na bunge la wananchi. Na bunge la wananchi limetoka tu likaanza on fire, kazi zikaanza kufanyika. Sasa kama kuna vyama ambavyo huwa vikienda vya upinzani vikienda kushiriki uchaguzi zikiisha na vyenyewe vinaishia, utawatafuta uje waulize vizuri. Lakini Chadema
Hilo nimejibu, nimekuuliza kwa niaba ya wananchi. Wananchi wamekuwa wakiuliza sana hili swali na nikasema ndio maana nikasema mara nyingi nimekuwa nikiuliza.
ndio nasema kwa Chadema hatuishii, ila kama viko vyama na wewe wananchi unaweza ukawaambia vizuri, sababu na Chadema wako na wananchi muda wote.
Ndio, ndio.
Sasa kama kuna vyama vingine vya upinzani vinaishiaga, sasa hivyo ndio vitafutwe. Wao ndio waulize, bwana nyinyi kwa nini bwana baada ya uchaguzi mnaishia?
Sawa. Na natamani pia kufahamu ushiriki wa vijana na wanawake katika chaguzi ambazo zinafanyika sasa hivi, na ningependa kama tungeweza kuanza pia ndani ya vyama, chaguzi ambazo zinafanyika na wanawake pamoja na vijana hata na walemavu pia, ushiriki wao uko vipi?
Yes, well. Nafikiri nianze na wanawake.
Ndio, ndio.
Kwa mwaka 2020 chama changu mimi Chadema ndio kilikuwa na wagombea wa majimbo wanawake wengi kuliko chama chochote.
Wow.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hata wewe madam naweza kukuinvite ukiwa kama Mtanzania, ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza inasema kila Mtanzania, kila kwa uhuru wake, kwa hiari yake na kwa amani, anayo haki ya kujiunga na chama cha siasa au cha ushirika.
Mtanzania.
Ndio inaendelea, ni ndefu kwa maslahi yake au mengineyo. Unaweza pia nawe ukajiunga kwenye chama kinachotoa fursa zaidi kwa wanawake, Chadema, ukajiunga nawe pia ukapata fursa kupitia Chadema kwa upande wa wanawake.
Ndio, ndio. Nashukuru.
Ukija upande wa vijana, Chadema tuliprove kwa sababu wakati sisi tunakuwa kuwa, mimi kwa CCM zamani, kwa CCM nilikuwa chipukizi, nilikuwa mwenyekiti wa chipukizi wa CCM wa mkoa wa Tabora.
Okay.
Nilikuwa hadi mabango kwenye Chama cha Mapinduzi, vijana taifa la kesho. Sasa dhana ya vijana taifa la leo ni dhana ya Chadema. Vijana ni taifa la leo, taifa la kesho ni watoto. Sawa, CCM wao vijana ni taifa
La kesho.
kesho.
Okay.
Sawa, kwa hiyo leo ni wazee. Sasa kwa sisi Chadema kuhusu fursa za vijana na uchaguzi ni kubwa sana. Hata wabunge wadogo vijana wao ulianza kuwaona wapi, chama gani? Kama unafuatilia bunge hata 2005 ulimuona kijana alikuwa na miaka 20 na ngapi, 29, Zitto Kabwe, kipindi hicho alikuwa Chadema. Kwa hiyo tuliweza kuwaonyesha hata CCM walijifunza kupitia sisi.
Okay.
Hata mimi ambaye naongea na wewe hapa ni kijana, lakini ni naibu spika wa bunge la wananchi.
Ulishinda ubunge.
Kwa Chadema nafasi ya vijana wanawake ni kubwa sana,
Sawa sawa.
kubwa sana.
Na tukija kwa ndugu zetu pia walemavu.
Hiyo struggle kwa kweli ni ngumu, kwa sababu na wao pia nafikiri hawajitokezi sana.
Okay.
Lakini ni mambo tu, kwa sababu ulemavu nao upo wa kudumu, upo unaokuja tu kwa kadari tu inatokea ajali, si ndio?
Ndio, ndio.
Ulemavu wa asili, nitumie hayo maneno, niseme wa kudumu.
Ndio.
Ulemavu wa Mtu anazaliwa hali ya kuwa na ulemavu, si ndio?
Asili.
Kwa hiyo lakini kwa Chadema akijitokeza mtu wa aina hiyo, nafikiri anaweza akapata priority sana, kama ambavyo tukijitokeza vijana na wanawake tunapewa kipaumbele sana na chama. Nafikiri kwa muundo wa chama chetu akijitokeza mtu wa aina hiyo aka Chadema atapata kipaumbele katika hali ambayo mwenyewe hatotegemea.
Sawa sawa. Mtazamaji, tupo na naibu spika Bunge la Wananchi.
La, nimalizie kwenye uchaguzi.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sana, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mwaka 2020, unaweza kuona mimi kijana ambaye nimejitokeza kugombea, mimi nilianguliwa na tume.
Ndio.
Alafu CCM wanamgombea mzee wa miaka 60 eti akapita bila kupingwa, akatangazwa akapita bila kupingwa.
Miaka 60. Na huo hicho kipindi ulikuwa na miaka mingapi?
30, yani mara mbili ya umri wangu.
30.
Kuna majimbo yapo mtu ni waziri, sawa, wa waziri anagombea na mwanamke ambaye ameteuliwa na Chadema.
Ndio.
Tume wanamkata mwanamke ili lile jamaa ambalo ni waziri lipite bila kupingwa. Sawa, huyu mtu amekuwa mbunge labda ana miaka 10, 15, miaka hata 20, anakatwa mwanamke, afu wenyewe tume anakuja kusoma amepita bila kupingwa.
Bila kupinga.
Sawa, ukiangalia aliyeondolewa ni mwanamama tu, sawa, ambaye hajawahi kuwa hata mtendaji wa kata, sisemi hata kuwa mkuu wa wilaya. Sawa, kwa hiyo kumekuwa na disappointment kubwa kwenye mifumo ya uchaguzi, kwa maana hata vijana ambao tunajitokeza kuendea fursa bado tume hii ambayo, na nilimwambia mle, mmesema mnatoa kipaumbele kwa vijana, wanawake na wenye ulemavu, mbona mmenikata mimi mnampitisha huyu babu? Naona ndo akaona aibu, lakini wengine hawakuwarudisha.
Pengine kupitia hivyo ulijifunza nini hasa?
Nilipata experience mbaya kwa sababu wakati mimi toka nakuwa kwa naamini mtu akiwa mtu mzima kama wa kiume ni baba, na namuona ni kama baba, na kama ni wa kike ni mama. Lakini 2020 nigundua kuna watu sio baba wala sio mama, na pengine sio hata binadamu, sawa, na pengine hata sio Watanzania. Roho mbaya, yani watu wana roho mbaya, yani mtu anafikiria kama mimi kijana wa Chadema, kwani mimi nikiwa mbunge shida iko wapi? Mimi si ni Mtanzania? Kwa nini utengeneze mazingira yani wewe unataka uhodhi ule uchaguzi kwa maana hata mtu ambaye hakuchaguliwa awe tu mbunge kwa sababu tu yuko CCM. Sawa. Kwa hiyo toka nakuwa mimi kwa nadhani mtu akishakuwa mtu mzima kama Magufuli hivi unamuona labda ni baba, lakini vitu vilivyokuwa vinafanyika, uhuni uliofanyika mpaka 2019 96% ya wagombea wengine ni vijana. Tuliweka wagombea kule Bukene, mimi nimeweka wagombea 2019 vitongoji 470 kwenye viti wa kugombea, vijana wote walikatwa. Wengine ni graduates wa chuo kikuu, unasoma sababu hajui kusoma na kuandika. Mtu kamaliza degree chuo kikuu hajui kusoma na kuandika, alafu aliyepitishwa sasa ndo anaweza kuwa hajui kusoma na kuandika, mtu wa ovyo ovyo. Sawa. Kwa hiyo ilinipa picha ya tofauti sana katika kuwaona watu kwamba kuna watu wengine wana watu wazima tu lakini wa ovyo, yani hawana ile heshima ambayo mimi nilikuwa naifikiria ya kila mama, kila mama ni mama, kila baba ni baba.
Sawa.
Nafikiri kwa Tanzania na utamaduni wa CCM sio kweli. CCM wanaweza kufanya ukatili kwa kiwango cha juu kabisa, so long as tu jambo lile linakuwa na maslahi na chama chao, without care kwamba hawa ni watu tunayemfanyia hiki ni mtoto wa Tanzania. Hiyo kitu hawajawahi kujali, na ndio maana hata sasa hivi hawataki kurekebisha. Kwa kurekebisha mifumo hiyo, Watanzania wanaweza kuleta watu ambao wao sasa wakawakataa miongoni mwa watu ambao wao wanawataka, na ni watu wachache. Kwa hiyo kwa kumalizia, nilitamani kusema hicho kitu.
Sawa. Msikilizaji na mtazamaji wa A Digital pamoja na AFM Radio, tupo na naibu spika Bunge la Wananchi Lumola Steven, na bado tunaendelea na interview yetu. Kikubwa ni madai ya katiba.
Yes, well. Kwanza kuhusu deni la taifa. Na jana kwenye presi, mimi sio mtaalamu sana masuala ya fedha. Mimi ni mhandisi, engineer by profession.
Ndio.
Lakini nafuatilia sana kwa sababu ya kusoma na kusikiliza wataalamu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sitokujibu kitaalamu sana. Lakini jana tuliambiwa kuna tofauti kati ya deni la taifa na deni la serikali. Deni la taifa linajumlisha mpaka na Watanzania ambao wamekopa mikopo rasmi. Yaani kama Bakhresa amekopa, Mo kakopa kwenye deni la taifa, sawa, kwa sababu wale nani zao zitakuwa rasmi obvious, basi madeni yao pia ni sehemu ya deni la taifa.
Ndio.
Lakini deni la serikali ambalo ndo tunalifikiri, ndo swali lako liko hapo, imefika trilioni 89. Sawa, kwa maana ile 82 aliyosema CAG ni ya mpaka Juni, si ndio? Juni mwaka jana. Kwa kutoka Juni kuja mpaka Januari kuna trilioni 7 zingine. Sawa.
Ndio, ndio.
Deni linakuwa, lakini na pamoja na deni kuwa linakuwa, tunatakiwa pia tuone, je, linaleta tija? Sawa, linaleta tija au deni tu linakuwa? Kama tunakopa tunajenga reli, sawa. Wakati tunafanya majumuisho ya huu mradi wa SGR ya mwaka jana tu tulipata jamaa walikuwa wanajenga kwa mwaka wastani wa kilomita 130 tokea wameanza 2018. Sawa. Tukasema kama wataendelea kujenga hivyo tunahitaji miaka 10 ili wakamilishe ule mradi. Miaka mingine 10 maanake utoke mpaka mwaka 2032. Sasa kama unaweza ukatumia muda mrefu kiasi hicho kwa hela ambazo unakopa kujenga mradi, ile riba ya huo mkopo, sababu ilibidi ule mradi kama unaisha uishe ili uanze kuzalisha ulete nini? Faida. Faida mradi ukalipe nini? Deni. Maanake utachukua vyanzo vingine ili ukalipe deni kwenye kitu ambacho hakikuzalishii faida. Kwa deni la taifa limekuwa tatizo kubwa kwa sababu hiyo pia. Kwa maana na hata rais amesema kwamba watu wanafanya nini? Anasema rais watu wanaiba. Kwanza tumekopa sana miaka hii mitatu, 2021, 22, 23. Tumekopa sana.
Sawa.
Rais mwenyewe akasema. Lakini mbele kidogo rais anasema hivi, kuna watu wanaiba hela. Wametengeneza mtandao parallel na serikali, wanaiba hela. Unapata picha gani? Kwamba tumekopa sana alafu kuna watu wanaiba hela. Hela zilizokopwa, sawa, kama wamekopewa watu waje waziibe. Zikikopwa zije zifanye kazi ambazo sawa zitakuja kuchochea shughuli za maendeleo za wananchi. Reli ni kichocheo cha shughuli za maendeleo, barabara ni kichocheo cha shughuli za maendeleo, umeme ni kichocheo cha shughuli za maendeleo. Sasa kama zinaibiwa hizo hela, deni linabaki pale pale, na ndio maana maisha yanaendelea kuwa magumu. Na nitumie fursa hii katika kujibu swali la nasema nini kuhusu deni la taifa, kuambia Watanzania wanaonisikiliza, hili ni jambo moja tu ambalo lingetosha kwa Mtanzania yoyote ambaye anaipenda nchi yake kuona kwamba Chama cha Mapinduzi hakiwezi tena hakistahili kupewa serikali. Sasa kama unakopa sana alafu unaibiwa sana, sasa una faida gani ya kuwa unaunda serikali?
Na pengine sasa hivi watakuwa wanakuangalia, unaweza ukawashauri nini kuhusiana na ile ili tupunguze deni la serikali?
Ushauri wa kusema kuwashauri kuhusu kupunguza deni, hawa ni watu waliofeli. Sawa, ni watu waliofeli kwa maana hawana vipaumbele kueleweka. Hawana dira. Jana tuliangalia tu, je, nyinyi tunatengeneza sasa hivi dira ya miaka 25, 2000, tunaenda 2050. Tulikuwa na dira ya mwaka 2000 kuja 2025. Malengo yale yametimizwa kabla hatujaja kwenye hii ya 25 50.
Ndio, ndio.
Hii ya 2025 malengo yametimia kwa kiasi gani? Sasa watu ambao kama dira tu inayumba kwao, si ndio? Unafikiri sasa wewe utawaambia nini cha kuwashauri? Zaidi ya mimi hapa ninawashauri wapumzike. Waje tuje watu ambao tunaweza kufikiri na sisi tufanye sehemu yetu. Sawa. Mfano miradi haya ambao wanafanya. Chadema tuna kwenye ilani yetu ya Chadema na kitu tunaita build, operate, transfer. Hiyo ni dhana ya Chadema. Sawa, kwa maana ya PPP, Public Private Partnership, ushirikishaji wa sekta ya umma na sekta binafsi. Sekta ya umma ndo serikali, sekta binafsi ndo watu binafsi.
Ndio, ndio.
Kwa maana nimsikia Mbarawa anasema watu waje, watu binafsi watumie sasa reli waweke mabehewa. Wanaiga nani ya Chadema, lakini wanaiga nusu, na hii imekuwa ni shida.
Okay.
Kama unachukua, hebu beba hii dhana nzima ya build, sawa, na yani wewe serikali using'ang'anie unafanya kila kitu mwenyewe. Ita sekta binafsi, fanyeni pamoja.
Ushirikishi sekta binafsi.
Partnership, sekta ya umma na sekta binafsi ziende pamoja.
Okay. Sawa. Okay.
Sasa Mbarawa anakuja kwenye kuendesha reli ambayo imejengwa kwa kodi zetu, waje watu binafsi. Sawa. Kwa nini asiwape hata kipande cha Bukene, sawa, Isaka, kilomita 165? Wape sekta binafsi wajenge, wakimaliza kujenga operate hapo ujilipe. Sawa. Baada ya kujilipa na transfer tunakutoa, kwa maana sasa wewe sekta binafsi umeshajilipa, sasa hii mali wewe haumo, ni mali ya umma. Manake upo nje, inabaki kuwa mali ya umma kwa 100%. Kwa kama ilikuwa tunachukua 60 kwa 40 mapato, si ndio? Kwa maana kila shilingi 100, shilingi 60 inaenda serikalini, 40 inaenda kwa sekta binafsi. Ukishajilipa tunakuondoa kama ni Bakhresa.
Okay.
Sasa haya kwenda, hii ni ya Watanzania yote, inarudi kwa umma. Hiyo ni dhana ya Chadema. Sasa wao wamechukua katikati, yani reli tunajenga kwa kodi zetu, alafu sasa hivi ndio unaleta sekta binafsi on top, yani ushamaliza umeshajenga hicho kipande ndio unaleta sekta binafsi. Waanze huku chini, waanze kubuild kwanza, na serikali ingejikuta hata ilazimiki wakati mwingine kukopa sana, sawa?
Ndio, ndio.
Kwa sababu ingekuwa sasa kuna watu wana invest na nia zao, sawa. Sekta binafsi sio lazima iwe ya ndani ya nchi, inaweza kuwa ya nje ya nchi. Tukafanya partnership, wakaja wakananii, wakamaliza kujenga, wakaoperate, wakananii, wakajilipa, baadaye tunarudisha kwa Mtanzania, tunakuondoa. Kwa maana sasa wewe haupo tena, hii ni mali 100% ya Watanzania. Umeona?
Ndio, ndio.
Yes.
Sawa. Hivi itakuja kutokea siku mheshimiwa ukabadilisha chama, pengine ukatoka Chadema. Si lengo ni kuwatumikia wananchi, ukatoka Let's ukaenda ACT Wazalendo, ukatoka ukaenda CUF, ama ukatoka ukaenda Chama cha Mapinduzi, bado uliwepo Chama cha Mapinduzi kwa lengo la kuwatumikia wananchi.
Hapo kwa Chama cha Mapinduzi sio kwenda, inakuwa kurudi.
Lakini lengo ni kutumikia wananchi. Ndio, itakuja kutokea pengine.
Kuhusu kwanza, kwa nini niko Chadema, si ndio?
Ndio.
Mimi napenda watu wanapenda misimamo, watu wenye misimamo, kwamba tunaamini kitu fulani tunasimama.
Ndio, ndio.
Chadema ni conservative, tunaamini kwenye kulinda, kuhifadhi, kutetea katiba, sheria, kanuni, taratibu, mila, tamaduni, desturi, si ndio?
Okay. Okay.
Mimi napenda unaona muundo ule wa Chadema ulivyokaa, napenda kufikiri, napenda kuwa na mawazo tofauti, sawa, kiasi kwamba kuna muda napenda sometimes pia kuwa opposition to the extent that even labda Chadema ikishika dola naweza nikatafuta chama ambacho itakuwa cha upinzani nikajiunga nacho.
Wow. Okay.
Yes, natania. Lakini ninachotaka tu kusema masuala ya kujiunga na vyama, leo nipo Chadema, kuna purpose ambayo tunapigania, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama Chadema ita lose focus yake au itatoka kwenye lengo lake, ndio siku ambayo mimi siwezi pia kwa Chadema, sawa.
Ndio, Ndio.
Kwa nipo Chadema kwa sababu kila ambacho nakiamini naona Chadema wanakipigania, wanakipigania effectively.
Kinapatikana ndani ya chama cha demokrasia. Okay.
And so I believe on that, kwa maana niko Chadema.
Okay.
So sasa kuhama manake kwa mtu mwenye akili timamu, kuna wengine pengine ana uenda wazimu labda. Mtu mwenye akili timamu, ili uhame utakuwa na sababu za kuhama. Kwangu mimi sababu ni lengo. Je, Chadema imeacha malengo ya kuanzishwa kwake? Imeacha. Basi sasa sio tena, mimi siwezi tena kuproud kuwa Chadema. Ama nianzishe chama au nijiunge na chama ambacho kipo, ambacho naona sasa hiki kina malengo yale ambayo mimi naamini ni sahihi. Sawa. Kwa hiyo si swala la, ndio maana swala lako limekuwa kidogo complex. Si swala la kuhama tu kwamba lengo ni kutumikia wananchi.
Ndio.
Mimi nafikiri yako malengo ambayo yamebebwa na kwa hizi njia ambazo tunapita wanasiasa ambao ni vyama, si ndio? Sasa Chadema walioyabeba ya super falsafa, nguvu ya umma.
Sawa sawa.
Chadema inaamini kwenye people's power, you see?
People's power. Yes.
So me I like that kwamba oh, hiki chama kinaamini kwenye nguvu ya umma na mimi naamini wananchi ndio wana nguvu. That I believe. Sasa ikitokea Chadema wanaiabuse labda ile nguvu ya umma, anasema sasa mbona tuna abuse falsafa ya hiki chama.
Okay.
Sawa, Chadema ni chama cha center right party, mrengo wa kati unaoelekea kulia. Mimi napenda, mimi sipendi ujamaa kabisa.
Sawa sawa.
Na vyama vya kijamaa vimefeli.
Ndio, ndio.
CCM ni chama cha kijamaa ila kinaendesha nchi kibepari. Sawa.
Sawa.
So mimi napenda Chadema pale tupo katikati ya ujamaa, si ndio, na ubepari, lakini tunaelekea kwamba msingi mkuu ni mtaji.
Ndio, ndio.
What do you have? Sawa. Mimi kama naamka saa 10, si ndio, naingiza matrekta na lima, sawa, niwe sawa na wewe unayeamka saa 4?
Ndio.
Hatuwezi kuwa sawa.
Hapana. Exactly.
Madam upo hapa sasa hivi unafanya kazi, kuna mtu yuko sehemu huko umelala, si ndio?
Ndio.
Kesho nyinyi muwe sawa? Hamwezi kuwa sawa. Hata hizi zimeumbwa na Mungu ziko sawa?
Hapana.
Haziko sawa, si ndio?
Haziko sawa.
So Chadema inanipenda mlengo wa chama, napenda falsafa ya chama, nini itikadi ya chama, ndio vitu vinavyonivutia. Kwa hiyo kuhama chama ni labda chama kitoke kwenye malengo ya kuanzishwa kwake.
Na umekuwa Chadema kwa kipindi kirefu, ni kitu gani ambacho kikubwa sana umejifunza kama kuwa ndani ya Chadema, I mean, kwa kuwepo ndani ya chama cha Demokrasia
Kwanza kujitolea
kwa wananchi,
wanachama, simuulizia Chadema,
kwa wanachama, kujitolea kwa wanachama ama kwa wananchi?
wanachama wa Chadema kujitolea, yani watu wanakuja wanafanya kitu afu hawalipwi.
Ndio. Okay. Okay.
Wanakuja wanafanya, wana passion yao, wanaenda wanafanya. Wakati niko CCM hiyo haipo. Kama kuna kikao tutauliza usafiri upo.
Okay.
Kwa utabidi usafiri uletwe, lakini ukifika kule bwana, vipi sasa mnatuachaje?
Lazima kaposhe kapite kidogo.
Chadema hakuna unatuachaje.
Okay.
Yes, hakuna unatuachaje. Chadema hakuna nauli. So watu wanakuja wana volunteer. Sawa. Fanya kazi ya siasa, by the way, natamani hata wanaonisikiliza washike hiki kitu. Tengeneza mifumo. Tumesema hapa siasa ikiwa mbovu, hata mtoto wako anamaliza la saba hajui kusoma wala kuandika, ikiwa siasa mbovu.
Ni mbovu.
Sawa.
Ndio, ndio.
Lakini siasa ikiwa sawa sawa, mifumo, watu wako serious, wamepanga kila kitu, walimu wanalipwa kwa wakati, walimu wa kutosha, vitabu, kila kitu, mtoto atafika la kwanza alitaisha anajua kusoma, la pili hatofika anaanza kuandika.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunao wajibu wa kutengeneza siasa. Siasa hiyo ni kazi ya kujitolea. Yes, yani watu wapende kujitolea kwa sababu faida inarudi kwao zaidi, kwa vizazi. Tengeneza maisha ya jamii yako, ile ni jambo la kujitolea. Fanya shughuli yako nyingine. Sawa, mimi hapa nimetoka ofisini na shughuli nyingine, lakini nimekuja hapa na volunteer. Sawa.
Ndio, ndio.
Umeona, nakuja kuvolunteer kutoa maarifa, uzoefu wangu, si ndio? Tuna push.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo Chadema nachokipenda ni hicho, watu wanajitolea. Cha pili nachokipenda sana Chadema ni intellectuals.
Okay.
Chadema wana Yaani kuna watu wana brain wengi. Yaani imagine unaweza ukaona na ile nini involvement, ushirikishaji. Chadema wakiona talent wanazitumia effective.
Okay.
Sisi mimi toka niko chuo naweza nikaletewa issue ya chama, sema bwana, kuna hii ripoti ya CAG kuna fulani na fulani, pitia chambua kisiasa, huyu atapitia chambua kisheria, sawa. Kwa hiyo ushirikishaji, wakimwona mtu anaweza kudeliver kitu ambacho kinatakiwa, anatumika effective. Kwa hiyo that is super. Hata tukiunda serikali, talents nyingi zitaweza kupata nafasi zinazostahili kupata.
Okay.
Sasa hivi mfano CCM ni ukada, kitu ikishakuwa likada, kishakuwa CCM itaendelea kutawala. Tumbo kubwa, mshukuru Rais, shule hii toka imejengwa mwaka wa 20 ilikuwa haina vyoo, Rais ameleta vyoo.
Ndio.
Sasa miaka 20 watu walikuwa hawana vyoo. Kwa unatujulisha kwamba miaka 20 hakuwa na vyoo. Yaani una proud mashimo ya vyoo. Ni sustainable kwa kiasi gani? Kwa maana ya development, yani ni endelevu kwa kiasi gani? Yatatupa nini hao mashimo ya vyoo? Mambo yale very cheap things ambazo havina maana kwenye dunia ya ushindani ambayo tuko leo. Kwa hiyo cha pili ndio hicho Chadema intellectuals, watu nao nafasi zinazotolewa sawa, kwa kweli safi.
Okay. As I said before kwamba tunaelekea katika uchaguzi, natamani uongee na mwananchi sasa hivi anayekuangalia sasa hivi, mshauri, mfundishe, mjenge, mpe imani kuhusiana na uchaguzi ambao ataenda kufanya, kwa sababu ninavyoongea sasa hivi ni kwamba tuko karibu na wananchi sisi waandishi wa habari, si ndio? Wananchi wengi wamepoteza ile hope ya wao kujitokeza kwenda kujihusisha na masuala ya kupiga kura. Pengine ni neno gani ambalo unaweza kumwambia sasa?
Sawa. Kwanza mwananchi yoyote anayenisikiliza, swala la wewe kupiga kura hilo ni la msingi, na mambo haya yasichanganywe. Swala la mimi uliyenichagua kutangaza au kutokutangaza, hilo ni swala jingine, lakini swala la kupiga kura ni swala jingine pia. Ni muhimu sana kwenda kupiga kura. Sawa. Sasa ukipiga kura, sisi ndio tunakushauri pia ilinde kura yako. Sawa. Ukipiga kura, ilinde kura yako. Ukiilinda ile kura yako pale kituoni, mchakato ukakamilika mpaka matokeo yakabandikwa, chukua evidence, pigeni picha, si ndio? Na wale wagombea wengine wakija kuchukua zile fomu za majumuisho ya vituo watachukua, si ndio?
Ndio.
Mkimaliza mnahamia baada ya kutoka kwenye vituo vya mlikopigia kura, mnaenda kwenye kituo cha majumuisho cha kata, mnahamia pale, mnaendelea kulinda kura zenu.
Ndio, ndio. Kura zao. Ndio.
Na baada ya majumuisho ya kata yakitoka, wakachukua hizo fomu zikatoka na zikabandikwa kwenye kata na diwani akajulikana na kura za mbunge na za rais zikajulikana, mnahama mnahamia halmashauri. Sawa, ndio jukumu la kiraia.
Ndio, ndio.
Sawa, kwa mfumo ambao tunao sasa hivi ambao umehodhiwa na chama kimoja CCM, wananchi unabaki kuwa na jukumu la kuhakikisha baada ya kupiga kura pia unailinda kura yako. Sawa, lakini kupiga kura ni jambo moja. Sawa, mimi kutangazwa kushinda ni jambo jingine. Kwa hiyo yani make sure, hakikisha muda wote umetimiza wajibu wako. Kama mwananchi, hakikisha umetimiza wajibu wako.
Ndio.
Piga kura, linda kura. Sawa, hata kama umekosa nafasi, basi utakapopatia nafasi, huenda kwenye kituo pale ulikosa nafasi, na kwenye majumuisho ya kituo cha kata ulikosa nafasi, halmashauri ukapata, nenda ulipopatia nafasi. Sawa, kama una sababu ya msingi ya kutoweza kufika basi, lakini kila ambaye anaweza kuwa na muda basi hakikisha anautumia. Swala tu ni lile lile, timiza wajibu wako.
Sawa sawa. Na Chadema tumejipanga vipi kwa uchaguzi ambao unakuja?
Tumejiandaa kushinda, tumejiandaa kushinda, na Chama chetu pia ina alama ya vidole viwili.
Tumejiandaa kushinda. Vidole viwili.
Maana yake nini? Inatengeneza herufi V.
Okay.
V, victory.
Okay.
Victory ni nini?
Ushindi.
Ushindi. Kwa hiki ni chama cha ushindi. Kwa tumejiandaa kushinda na tutashinda Chadema. Lakini hatutashinda, tutashinda pamoja na wananchi.
Sawa sawa. Safi sana. Mimi niseme nashukuru sana kwa muda wako wote, lakini mheshimiwa, kama una kitu chochote kile cha mwisho cha kumalizana na mtazamaji anapoangalia this time.
Labda niseme kama upo upande za Tabora, tutakuwa wote kuelekea tarehe 17 April tutakuwa Tabora kwa ajili ya maandamano ambayo tunasubiri tarehe, kisha katibu mkuu wa chama watakapotoka na kusema tarehe ya Tabora labda ni 22 tunafungua dimba, au ni 30 tunafunga dimba, au ni 25 katikati, wherever. Tabora stay safe, tunakuja. Tutakuwepo Tabora manispaa, tutafika Tabora kaskazini, tutafika Bukene. Tujiandae kwenda kushiriki maandamano. Mambo ni mawili. La kwanza, tunadai katiba mpya, tupate katiba mpya, tuweze kuwa na taasisi imara ambazo zitaongoza taifa letu na kutupa sisi tunachotakiwa kupata kama raia. Lakini pili ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha. Kwa hiyo mwananchi, kwa namna unavyoguswa, basi njoo tengeneza bango lako, na mengine tutaelekezana tukifika site. Njoo tuingie barabarani kwa njia ambazo zitatangazwa. Tukiwa Tabora tufanye na sisi maandamano. Na wananchi wa mikoa mingine mtakutana na viongozi wenu kwenye mikoa yenu. Lakini tarehe 22 mpaka tarehe 30 April ni maandamano kila makao makuu ya mkoa. Thank you.
Thank you so much. Nashukuru sana kwa muda wako mheshimiwa.
Yeah. Asante.
Na mimi niseme sina la ziada. Nashukuru sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka pale ninaposema bye bye. Usiache kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio, lakini pia kupitia A Digital na digital platforms zetu zote. Make sure kwamba unapata exclusive zote. Thank you so much and let me see you next time. Bye bye.